AM Online TV.
Yaani wanatunyanyasa sana, watu kujifungua wanapewa matusi makali makali. Yaani kama wewe ukitoka hata shambani labda uchungu umekuuma, unaambiwa mimi sikuhudumii, wewe mchafu, toka hapa, nenda ukajifungulie kule hata mnani Mseki. Tumejaribu kulalamika sana lakini hawatii sasa.
Yaani changamoto ni kubwa kwa sababu juzi tu mimi nina mzazi nyumbani mpaka sasa. Tumemleta hapa, tumenyimwa kadi, tukaomba shilingi 30,000. Siku ya kwanza kuja kliniki alikuja kuomba shilingi 7,000 kwa ajili ya kadi. Sasa tunajiuliza kadi linauzwa? Kadi si limeandikwa kwamba haliuzwi? Kwa nini hapa tunauziwa kadi? Mpaka mganga mwenyewe tunamuuliza sasa, kama vile unaona kwamba serikali imeruhusu kwamba tununue kadi, tupe listi. Kama hapa imeruhusiwa kwamba mjamzito anakuja kujifungua kwa shilingi 30,000 au akijifungulia nyumbani ni faini, tupe listi. Listi hamna. Tunaomba serikali tusaidie kwa hilo. Huyu mganga alikuwa hafai. Alafu na kingine, serikali iongeze wauguzi katika hospitali hii kwa sababu wauguzi wapo ni wawili, alafu wanajisikia wanalinga sana. Ukija kama hujaoga, unajua tena mazingira ya huku huko mchafu mchafu, ukifika hapa na nguo zako chafu, matusi kwanza. Hujaoga, mchafu, toka hapa, maneno mengi.
Mimi nimeshakuja mara nyingi sana hapa. Kero ni hizo hizo za zahanati na watumishi wa pale. Lakini mimi huwa najitahidi sana kwenye kamati yangu ya maendeleo ya kata. Unawasihi, unawaambia kama watoto ambao wameajiriwa sasa. Lakini bado mambo yanaendelea kuwa mabaya na mabaya zaidi. Ndugu Mheshimiwa Mbunge, kadi za akina mama zinauzwa kwenye zahanati hii. Kadi ambayo imeandikwa kwa maandishi mekundu haiuzwi, inauzwa hapa. Tumejaribu kuonya watu hawataki kusikia. Lakini wakina mama huduma yao ambayo serikali imetaja ni bure. Mama Samia amesema wakina mama wajawazito watibiwe bure, wanapojifungua bure, lakini hapa wanachajiwa. Sasa tusemeje sisi?
Nimeongea na mganga, tumezungumza naye mle ndani, amenieleza swala la kadi, swala la kutukana. Ni kweli kuna maeneo mengine amesema, lakini kwa sababu nyinyi wananchi ndo mlioko hapa na Mheshimiwa Rais ndo anawategemea na mimi ndo naangalia kura zangu hapa na za diwani. Lakini pia unapoona mtu analalamikiwa na mtu zaidi ya mmoja, kuna tatizo. Kwa hiyo nimeshakubaliana na nyinyi, naongea na mganga mkuu na mkurugenzi wambadilishie kituo cha kazi badala ya kuendelea kubaki hapa Ihapula. Nesi atabaki kuendelea kuwatumikia, lakini tutatafuta mganga mwingine atakuja hapa kwa ajili ya kuwatumikia wananchi wa Ihapula. Lakini niendelee kuwaomba watumishi watakao kuja, endeleeni kuwapa ushirikiano. Endeleeni kuwapa ushirikiano. Hawa nao ni binadamu, wakati mwingine wana madhaifu yao, wakati mwingine wana mapungufu yao, lakini pia wana mazuri yao. Sisi tunaelewana? Naweza kaja mwingine, nafuru ya wengi legete ni nafu. Ndio. Nimemwambia kijana, kwa kweli nimeongea naye humu. Kwambia kijana, wewe bado umri ni mdogo. Usiwaone hawa wananchi hawa wanakuja. Wakati mwingine hawa hawajasoma hata darasani kabisa, mwingine hajaingia. Lakini hapa amekuja hata Kiswahili hajui. Inawezekana wewe unaongea Kiswahili, uliomba Kiswahili, huyu hajui kabisa. Kwa hiyo wakati mwingine lugha inaweza ikawafanya kama vile amekutukana, kumbe hujafanyaje? Kweli lugha ile. Wakati mwingine hawa ni binadamu hawajasoma, anakuja wakati mwingine hajaoga. Hawa ni wananchi wangu. Swala la kuoga sio la kwako. Amekuja kutibiwa, we mtibu, atarudi huku utabaki na usafi wako. Hey.
AM